Yaani mtu akusimange kwa ajili ya chakula. Yaani unajua naweza nikaja kwako hivi kukusalimia, nimekuja tu kwa upendo, alafu nisikie huko unanisema kuwa huyu njaa huyu alifuata chakula huyu. Yaani kwetu sisi nakuaga ni kitu kibaya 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 mno. Sasa naona ndugu yako ZELENSKY amewasimanga hawa viongozi wetu wa Afrika hawa wakina mzee Cyril Ramaphosa, lakini wakina Hichilema Hakainde walipoenda huko nini Ukraine katika mazungumzo ya amani, kwa amani ipatikane, vita viache kupiganwa kati ya Urusi na Ukraine. Sasa ZELENSKY yeye amedai kuwa hawa watu hawakuja huku kwa ajili ya amani kutupatanisha, no, huku walipitia tu, lakini lengo lao lilikuwa wanaenda Urusi kuomba chakula. Ndio maneno ya ZELENSKY aliyoongea. Kuwa viongozi hao walikuwa wanaenda Urusi kuomba chakula. Sasa wewe kwa sababu upo huko, ni kweli wakina Ramaphosa walienda kuomba chakula au ni nini? Maana mimi jambo limeniuma sana mimi bwana.
Umeumia sana.
Nimeumia sana, mtu akusimangia chakula kweli.
ZELENSKY amesema tumeenda kuomba chakula nchini Urusi sisi
Ndio.
na Ukraine. Aha. Kwa hiyo chakula Afrika hatuna.
Nafikiri.
Mwakilembe bwana, ndugu yangu, usimshangae ZELENSKY kusema kwamba viongozi wa Afrika wameenda kuomba chakula kule. Mimi nilijiuliza na nilikwambia Mwakilembe, viongozi wa Afrika wameenda kule kama nani? Na ilijibu mimi Mwakilembe au kunijibu vizuri, nikauliza viongozi wa Afrika wameenda kule Ukraine wameenda kufanya nini? Ni kama vile kipindi ambapo unakumbuka Zitto Zuberi Kabwe, kiongozi wa ACT na mbunge sasa sijui ni mbunge mstaafu, mbunge aliyewahi kuwa mbunge, na yule kiongozi wa upinzani nchini Uganda, mwanamuziki yule
Aha. Bobi Wine.
Bobi Wine, walienda pia nchini Ukraine. Lakini tukajiuliza pia na discuss Mwakilembe kwamba nadhani ilikuwa ni mwezi wa tatu wa nne kama sikosea, au wa tano, ya kwamba walienda kule pia wao hawa viongozi wameenda kule kufanya nini?
Ndio.
Wameenda kama nani? Wameenda kumwakilisha nani? Mwakilembe, unakumbuka pia ZELENSKY huyu kauli ya kusema kwamba anawashangaa viongozi wa Afrika kwenda kule. Hii sio kauli ya kukushangaza sana, kwa sababu Marekani mwaka jana haitamani sana kuona Afrika inakuwa na upande, kwamba lazima Waafrika wawe na upande, wachague upande wako upande gani. Na moja pia ya kauli ambayo aliwahi kuizungumza ndugu yetu Sleeping Biden, huyu ambaye kiongozi ambaye amewekewa vyuma mwili mzima, aliwahi kusema kwamba taifa bara la Afrika lisipo support Ukraine basi huenda likakutana na changamoto ya hapa na pale, ama huenda pia kuna uwezekano mkubwa sana wa kunyima misaada ama kuwekewa vikwazo.
Ndio.
Alizungumza kauli hiyo na bunge la Marekani. Kuna kipindi lilithubutu kutaka kufanya hivyo, lakini mwisho wa siku naona mada hii ikakosa uzito, wakaipotezea kama ilivyopotea. Mwalimu wa neno la Mungu, wazungu wanavyotuchukulia sisi wa Afrika ni kama watu ambao tuna njaa sana, watu wa kujikomba komba sana, watu ambao ni wavivu wa kufikiria, watu ambao hawana msimamo, yani tupo tupo tu.
Yeah.
Na kwa sababu bara la Afrika kwa muda mrefu limekuwa aliko upande wowote. Utamaduni ambao ulianzishwa mwaka 1960, lakini utamaduni huu ulianzishwa mwaka 1955 kipindi cha Bandugu Conference. Mataifa ya Afrika kwa ujumla wao walikubaliana kwamba hawatafungana na upande wowote, iwe ni Marekani ama iwe ni Urusi. Utamaduni huo umeendelea kuwepo kwa kipindi kirefu mpaka sasa. Kwa Umoja wa Afrika kutokuwa upande wowote ule ni kama vile ni tusi kwa Ukraine ama ni tusi kwa Volodymyr ZELENSKY. Na pia hata katika akili za kawaida ZELENSKY asingependa na hakupenda kuona hayo. Utakumbuka ziara ya ZELENSKY ambayo alifanya katika mataifa ya Umoja wa Kiarabu, Alisema kwamba Umoja wa Kiarabu pia unatakiwa uisupport na kuunga mkono Ukraine, na alipewa na nafasi ya kuzungumza kipindi anaelekea Japani kwenye kikao cha mataifa ya G7, mataifa yenye nguvu zaidi duniani.
Okay. Eh. Aha.
Matamshi haya ya ZELENSKY yanasema kama viongozi wa Afrika wanapata chakula ni mataifa ambayo yana hasira na chuki ndani yake, ukiachia mbali mambo mengine kadha wa kadha kama ya ubaguzi.
Mm. Mm.
Utakumbuka ZELENSKY aliomba kipindi fulani mwaka jana apate nafasi ya kuhutubia Umoja wa Afrika.
Mm.
Mwisho wa siku katika mataifa 55 ya Afrika hakuna kiongozi hata mmoja mkuu wa nchi aliyehudhuria, isipokuwa alihudhuria mawaziri wanne tu ndio walipata nafasi ya kumsikiliza Volodymyr ZELENSKY.
Mhm. Ah. Eh. Eh.
Mwakilembe, kwa kipindi kirefu Afrika tumekuwa tukiwategemea wazungu katika vitu ambavyo hata si wenyewe tunaweza tukavitekeleza, na ndio maana kauli hiyo imekuja kama ni kauli ambayo imejaa chuki ndani yake, imejaa na hasira ndani yake, imejaa dharau ndani yake, kwamba viongozi wa Afrika walienda kule kufuata chakula.
Ndio. Mhm. Eh. Mhm.
Mwakilembe, Urusi ana tani nyingi za chakula ambazo mpaka sasa sijui zitaoza, atazipeleka wapi.
Eh.
Na hivi karibuni Urusi amekuwa akisambaza chakula barani Afrika bure, ikiwemo na mbolea, na viongozi wa Afrika wamekuwa wakipokea chakula.
Mhm. Eh. Mhm.
Nadhani mbolea hata Tanzania tulipata, Kenya pia walipata, Msumbiji pia walipata, Afrika Kusini pia walipata, na mataifa kadha wa kadha Afrika walipata mbolea hiyo.
Eh, ndio. Eh. Aha.
Kwa muktadha huo basi, huenda pia kwa sababu viongozi wa Afrika wana uhusiano zaidi na Urusi kuliko Ukraine.
Mm. Mhm.
Kwa utafiti ama na ushahidi wa mwaka 2022 mpaka sasa ninavyoongea na wewe, Ukraine ina balozi 10 tu Afrika.
Eh.
Kwa hiyo ni wazi kwamba mataifa ya Afrika hayana uhusiano wowote na Ukraine.
Mhm.
Hata kama mataifa ya Afrika hamna ubalozi wa Ukraine, inakuwaje sasa tumuunge mkono Ukraine?
Mm.
Kwa walioongea hivyo kama sehemu ya hasira pia, kwa sababu nchi yake imezidiwa.
Mhm. Mm.
ZELENSKY haitamani dunia nzima imgeukie Urusi, choo limeshindikana. Kwa taarifa zilizopo ni kwamba Urusi anasapotiwa na kuungwa mkono na watu bilioni 5 duniani kote.
Mm. Okay.
Watu bilioni 5 wanamuunga mkono Vladimir Putin ama mfua vyuma. Ndio maana unaona ZELENSKY amechanganyikiwa, kila akigusa huku ni kwa moto, akigusa kule ni kwa moto, akisema ashikama ni pachungu.
Ah. Ah.
Kwa njia pekee ni kwa kashifu viongozi wa Afrika. Lakini Mwakilembe hakuishia hapo tu, hata rais wa China naye alifanya hivyo, naye alipuuzwa vile vile, naye alikashifiwa vile vile.
Mm. Ah. Aha. Ah.
Walisema kwamba hawezi kufuata makubaliano hayo 12 ambayo China alikuja nayo, sababu Mchina amekuwa akimuunga mkono Urusi na amekuwa akimsupport kwa moja ama nyingine, hawawezi kufuata hayo.
Mm. Mm. Mm.
Na Marekani pia alisema hawezi kufuata pia vile vile.
Ndio.
Lakini baadaye kidogo tulishuhudia kwamba Umoja wa Ulaya wale Bi Ursula Leyen wale wakina Emmanuel Macron, baadhi ya wajumbe wa NATO walienda nchini China kumuomba Xi Jinping ya kwamba aongee na Putin ili vita viishe.
Aha. Ah. Mhm.
Mwakilembe, usishangae sana kwa ZELENSKY kusema kwamba mataifa ya Afrika ni mataifa wapata chakula, usishangae sana. Ni kauli ambazo zimekuwa zikizungumzwa sio tu na yeye na viongozi mbalimbali duniani, na ni kauli ya kukata tamaa, yaani mtu aliyekata tamaa, aliyechoka, mtu ambaye hana matumaini, lazima atazungumza lugha za namna hiyo.
Eh. Mhm. Ndio. Eh.
Na pia Mwakilembe, viongozi wa Afrika wapunguze kujikomba komba, waache kuhangaika.
Mhm. Mhm.
Afrika ina kila kitu, ni matumizi tu na uwekezaji na kujituma na uzalendo unaotakiwa zaidi. Kwa shida kubwa, viongozi wetu wanaamini ya kwamba bila mzungu hawezi kuishi, wanaamini ya kwamba baada ya Mungu ni mzungu.
Eh. Ni kweli.
Mwakilembe, mimi niachie hapo tu, nisizungumze sana nikawakwaza viongozi wa Afrika yakawa mambo mengine katika mengineyo.
Aha. Mm.
Mwakilembe, huku Zaporizhzhia tuko vizuri, lakini mkongoto unaendelea.
Ehe. Ndio. Eh.
Urusi hapoi wala aboi, hapoi wala aboi na hakamatiki, ni kupigwa kila muda, hawapumziki, hawalali, mvua inyeshe, jua liwake, barafu ishuke,
Mhm. Eh. Eh. Mm.